Alafu nikuulize, hii miaka 3 ninavumilia je na
No.
Utavumilia, Florence, utavumilia.
nimekuja kugundua mzee, ai, mzee si type yangu. Nitavumiliaje hizi
Utavumilia.
Hii miaka 3 lazima tuvumilie kwa sababu ukitoka pale before miaka 3 you'll be deported automatic.
miaka 3 ndio nitoke? Alafu niulizeaje, where do you draw the line when unasema sasa mimi hii sitaki kuvumilia? Juu obviously there are some aspects whereby you just say no.
If it's too much, if it's too much.
Yeah.
Unajua kuna maji ikishakufika, ishapita shingo.
Pia violence.
Yeah, ishafika hapo sasa imekuwa ni too much.
Yeah.
So that's why I said first informed. Be informed.
Yes. True.
Because kuna hizi kama wewe ni mama tayari ama ni bibi umeshaolewa, kuna Frauenhaus.
True.
Yeah.
Nyumba ya wamama.
Kuna nyumba ya mama. You go to the office, you call them ama you can call them, make an appointment, ama wakuje kwako kwa nyumba pia, wakuje wachunguze waone venye wasurvey venye huko, watakutoa pale polepole, wakupea nyumba yako, room yako peke yako, na kama ni watoto wakupea nyumba na watoto, wanakulipia nyumba, and then bwana anabaki akigharamika juu kwa sababu lazima ashughulikie watoto na lazima alipe pia the necessary bills.
Yes. True. Wasurvey situation. Yeah. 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 The cost. Yes.
You know? Yeah, but wewe utakuwa, yeah, wewe na watoto uko safe.
The upkeep and so. True. I want you to advise these women, yeah, who are being married and they stay with their spouses for so many years and they've never worked in Germany.
That's a life. Yeah.
And now their spouses die or maybe they divorce and they're left without anything.
Thank you.
What can you tell them?
Sasa sad. But
Because I've heard of cases whereby mwanamke ako already in her 50s, 60s, hajawahi fanya kazi, that means hana nini, hana inaitwaje rent and rent, hana pension, hana pension, atakula nini huyu sasa?
ana rent Versicherung.
We talked of marriage, yeah, and let's talk of nini, oh wait a minute, let's talk of wasichana kupata mimba ndio wakae Germany.
I want to ask a question. Someone ask a question, by the way.
True. Na nikuulize also another personal question.
Unaona?
Kuna watu wanalipa kuolewa ama ku nini ndio
Yes. Yes.
Yes, yeah, actually, that's a good thing.
documents. Would you advise them to do that?
No.
Can I ask lawyer?
Listen, don't listen to bullshit.
Lawyers, yeah.
That's a bullshit, I'll tell you. It's bullshit. Mimi sina experience mingi ya hiyo. I've been approached several times na nilisema hapana. I can never do that.
Very good. Yes.
Because once you get married, be it fake or true.
Yes.
Iwe fake, si umeona fake, yes. Huyu mtu kitu ya kwanza life yako na yake mko verbunden. Mme connect.
True. Yeah. Mmeconnect.
Yeah. So it's often even connected to your salary.
True.
Yeah, alikuwa amesema nitakuwa
It's connected,
No, you
nitatupa
yeah,
just chill and
Steuerklasse.
it's connected to your
wait. Yeah.
That's true.
assets.
Wait.
Steuerklasse 3.
Yeah, umenunua nyumba hapa, yeye ako ndani,
Yeah.
Yeah, I know it's messy.
automatic. Hata kama iko fake.
I know it's messy.
Uko na biashara Kenya, uko na nini sijui manyumba umenunua, uko na mashamba Kenya, you are is also connected. Akuwa Mnigeria, akuwa wapi, as long as uko married, that's your husband.
Yes.
You can never resist it. Juu ni kitu kwa paper.
True.
So, na huyu mtu akija kudiscover one kwamba you have all those things, anakudivorce of what?
Properties, yeah. Oh. So tumeongea kuhusu social media, let's talk about apprenticeship. You saizi kwanza in the nursing field, and not only in the nursing field, there are so many other jobs you can come and you do your nini apprenticeship, which is called Ausbildung.
Yeah, apprenticeship is very important. Nursing field right now.
Hospital, yes.
Yeah? Juu mimi nakumbuka it's just that sinanga connection tena. Kuna huu mtu anaendanga Philippine, anafanya na Edeka, akona hiyo branch.
Yeah.
Na ameenda hadi Kenya akachukua wase kadhaa na wasaizi wanafanya kazi kwa Edeka. Wanafanya Ausbildung kwa Edeka, apprenticeship.
Wow.
So what would you say in terms of apprenticeship na kukuja from Kenya?
I'll tell people that in fact that's the most easiest way ya kuja German.
Yeah.
Yeah.
It's the easiest right
Kutafuta college.
Kutafuta college.
now.
Yes. You sorry. First thing you need the language.
Hadi B1. In fact hii hata sijui ni B2 I
B1.
Hiyo ni B1, sasa ni
think.
B1.
B2. Yeah, B1.
Hiyo ni B2.
Like tuseme B1. From B1 you can yeah, a minimum of B1.
A minimum of B1. Yeah.
Hapo kuna opportunity ya kupata hiyo inaitwa nini, vacation apprenticeship.
Yeah. B2 even better. Apprenticeship, vocational training.
Yeah, vocational training ambao ni Ausbildung huku.
Yeah.
It doesn't matter in which area.
Yes.
Wewe unataka kufanya nursing, unataka kufanya healthcare, unataka kufanya upishi, unataka kufanya, in fact kwa hotel industry, mimi nafanya kwa hotel industry.
Yeah.
Watu wanataka kufanya kwa hotel industry.
Yes.
Hapo ndio you never go lost.
Because they need you.
Yeah.
Hapo kwa mahoteli huku hakuna wafanyikazi. Yeah?
They need people.
The hotels are closing down.
Yeah.
Hakuna watu, hakuna wapishi, hakuna watu wa service, hakuna hata kwa front office huko wanataka kufanya mambo front office. So watu wajitume. Ni kufanya tu language.
Wow.
You just need the language.
Ni kweli. You need to invest on the language, yeah?
Yeah. Invest in language. Na mimi naambianga mtu kitu moja. If you come to me uniambie nimekwama kidogo, nimejipush push hapa, nimekwama na kama 5000 ya kulipa one month, mimi nitakusupport.
Hiyo nayo by the una support tu msee.
Yeah. Una at least utokee tumalize na hii story bwana.
For real.
Watu tuanze kulialia mpaka lini? Unajua Kenya tuko hao watu hao wasee wa government, they don't care. Their families are good. Yeah, they have a good life.
Yeah. They have easy money coming in.
Wanakula tax ya Kenya na yeah, they have money, easy money coming in. They don't care about you shit. Wewe hata mwenye kuko chini, you just go piga kura yako na uende ukalale njaa.
Yeah.
That's yeah.
It's by the way, sifai kucheka juu anyway, it's not a laughing matter. Eh?
Yeah, it's like that. So wasee kama wanataka kufanya hiyo requirements za nini, you need the language.
You're all wondering.
Ukipata language, make sure before you do the language uko na passport.
Yeah.
Mimi nitahimiza hii kitu juu najua. Yeah, nitahimiza hii kitu.
Yeah, ni kweli juu for real lazima, hiyo nayo ni lazima.
Yeah. Fanya hiyo ni alafu this is the good thing by the way we made, kwa sababu we are going now to create a platform through this WhatsApp na hiyo ingine.
To join, give you information, yeah.
We can make to make hizo mtaratara yote itakuwa inakuja hapo hivyo, and also kutakuwa na ka help kidogo. Mr. Promise mtu, lakini the only hard working people mwenye unataka kusaidika, kwa unataka unajua unataka kusaidika. You know, we're here to help each other.
True.
Hata mimi si ati sina shida, mimi niko na shida zangu.
Yeah, it's true. It's true.
So if I give you 1000, usione ati ni mimi nataka kutupa bure, hapana. I want to help you so that you can help the other person.
Hapana. It's giving back to the society. Yeah.
Yes, give back to the society. Na mimi sitaki kura ya mtu.
Yeah.
So yeah, that's how we grow.
Na for real, even to add up to what you just said, eh?
Yeah.
Unaona msee akikuja na for real akwambie bwana, mlisema tufanye hadi B1. Yeah?
Yeah.
Tusaidieni sasa from there.
Yeah.
It's very easy hata mimi nikienda kwa boss wangu nimwambie niko na mtu ako na B1, leteni contract sasa tuitume ifanye kazi.
Niko na mtu ako na B1 anataka, Yeah. You see?
Unaona?
Yeah.
Because right now even they are so much on social media and they want to get people coming inside the country.
To get people coming inside. Yeah. Yeah.
So it's doable.
Yeah.
But for real, the language is a must.
Yeah, on that point, me I work in a chain hotel. We have more than 30. Hata before, hata kama singejua Vienna ningekuja ningebook hotel hapa nilale. Kuna hotel hapa inaitwa Achat Hotel. We have Achat.
Which?
Achat Hotel. Sio kama unajua. Yeah, there we have 30 around 38 hotels in Germany and several outside the country.
Yeah. Yeah.
So my aim is that I want to work hard. Sahi niko na sahi I can train people at my work.
Oh, you see, you see, you see.
Yeah. So I want to work hard so that I can take people from Kenya and bring them to these hotels to train, they will be trained there.
Yes.
Na mwisho utapata kazi and then you uendelee na maisha, you settle, yeah, uendelee na maisha yako.
True. You settle, yeah. Ni ukweli by the way.
Si ndio?
Ina make sense kabisa.
So lazima mtu ajitume. Na tayari nishaongea na wasee kadhaa wakubwa hapo, so we're working on it.
Ah, that is so nice by the way. That's a very nice move up there. Sasa tuongelele kuhusu sasa wenye wamesema, ai, wacha mimi sitaki kufanya Ausbildung, nataka kustudy sasa.
Yeah. But
Au studies tumemalizia, si ndio?
sasa tumemaliza.
Study tumemaliza.
Tumemalizia.
Wataka kuolewa?
Watu wa kuolewa sasa, watu wa kuolewa.
Wewe watu
I was looking for the questions maybe from TikTok. No one has asked anything, so
It's okay, yeah, it's okay.
questions, we'll be taking questions later,
yeah.
Eh,
I was looking for questions in between for au pair and for there's no
but before we finish, yeah, tutaangalia questions hapo kwa nini.
sasa kuna mtu amesema mimi sitaki zozote, mimi I just want to get married, or maybe amepata msee, yeah, and now they want that of getting married.
questions.
Even kabla tujaanza, yeah, watu wafanye nini? Wasichana ama na wazee wafanye nini ndio wapate mzungu wa kuoa? Do you know of platforms? Do you know of ways? Do you know of,
Online dating.
Well, online dating ziko, platform ziko.
Online dating.
yeah? Which platform can you nini? Can you
But
Have you tried online dating?
tell people?
Ngoja kidogo.
wewe sasa wataka hii imekuwa personal sasa, hii imekuwa personal.
Wacha malizie swali. Wacha nimwachie swali sana. Hii niachie swali.
Wewe nyamaza. Leo kazi yako ni ya
Famous.
Hii inakuwa personal
kunyamaza tu.
Ya kazi yangu ni ya kunyamaza leo.
sasa. Anza na TikTok, anza na TikTok.
Nimeambiwa ninyamaze leo.
TikTok. Ni online dating. By the way, would you say TikTok na ingine ni Snapchat?
Snapchat. Yes, answer that.
Snapchat. Oh,
Thank you. Ah, muulizeni hiyo swali juu watu wananikujia.
yes.
These two platforms, would you say watu wakikatiana huko hivyo, is it not online dating?
Ona, it is online dating.
Is it not a date? Bas. No,
It is.
So you acknowledge it as a
Yes, give it to me.
bas.
unai acknowledge.
Snapchat? For real?
Huh?
Snapchat.
Snapchat si ni online. It's online dating.
Unatoa nani Snapchat?
Huh?
I
Mi TikTok nimepata mabwana. Snapchat.
TikTok. Yes, hata Snapchat kwanza huko alafu wewe, mimi sitaki kuvunja baba za watu wewe. We
I just walk out of this live podcast today.
guys, guys, Snapchat is the best. Wacha sitaki kushout kidogo.
Snapchat.
Snapchat is the best kwa wale watu wenyewe wako na mabwana.
Snapchat.
Lakini wacha nikuulize wewe.
Na ngoja kidogo. Eh.
Na hiyo unapenda catfish basi.
Amecatfishwa huyu.
Unapenda catfish basi.
Mbona?
Unapenda kucatfish watu juu. Mtoto wangu alisema hii Snapchat ati kuna sijui bitmoji, sijui ni bitmoji.
Bitmoji.
Ati sijui unaweka kauso kako.
Cheki vile anacheka. Unaona vile anacheka, anajua hii story.
Unaweza
Unaweka kauso kako sijui kakikaaje.
si ndio? Alafu the good thing is unajua huko hakuna kuma contract. Sasa inaweza mwachia simu yangu hapa hata notice anything. Yes.
Juu kwa Snapchat wewe ni Alejandro.
Zinafutikanga. Ah.
Wewe Miguel, tulisema alikuwa to Miguel. La siku tulikuwa alikuwa to Miguel.
Alafu zinafutika within, unajua una chat zikiendanga, ukishasoma zimeenda.
Miguel, I'm sorry.
Wow,
Ni hivyo.
Yes. Sasa appear disappear.
That's a good hint. Appear disappear. What?
Lakini si advise watu hiyo kitu. Wewe watu wewe
Snapchat.
Apart from hizi platform mbili, apart from hizi platform mbili, ni gani unaweza advise wasee watafute wazee huko?
msivunje maboma. Kuna zenye zinaitwa kuna Lovoo.
Kuna Lovoo?
Yeah, kuna Lovoo, kuna Resh ndio ni Resh what? Ah, inaitwaje platform?
Kumbuka, kumbuka.
Ngoja kidogo nikumbuke.
Kumbuka. Famous umekuwa kwa nini?
Famous, unajua nini Afro
Umekuwa kwa gani wewe?
Yeah, we huh?
introduction? Unajua Afro introduction?
Afro introduction, yes.
Unajua Afro Introduction?
Hiyo Afro introduction
Unajua?
Unajua,
Unajua?
bwana niangalie hivyo lakini sasa.
wacha nikupeleke kwa dosi.
Sasa mnafanya na guilty hapa hivi.
Unajua Pashi.
Parship pia ndio hiyo ingine.
Elite partner
By the way, Parship ni legit. Acha niwaambie, Parship ukilipa, unajua hiyo pesa ukilipa, yeah, it's legit.
ni legit. Do you hear?
Shh.
No, it's legit because you're gonna pay for it na they will make sure you get a person.
Yes.
Yeah, hiyo na hata una arrange like ni guaranteed.
Ni guarantee.
Ni kitu yani ni kitu yeah,
Reference yenye umepeana hapo hivyo ndo unapewa for real.
kabisa. Hakuna vitu zingine huku unaenda, unajua vitu zingine online unalipia, but unapata ni kitu si
Na si guarantee.
Lakini Famous, mi nilipata mtu lakini alikuwa na nyoka kwa nyumba kama pet.
guaranteed. Yeah. Sasa yeah, that's something different. Hiyo ilikuwa ni shauri yako. Hata mimi nishapiga simu mahali tunaona mtu kwa stage, apiga simu ni wewe, unageuza
Alikuwa na pet kwa nyumba. Kwa nilipata alikuwa na pet,
Aya,
ukiendanga tu.
alikuwa pet ilikuwa ni
unageuza ukiona hii sio
Ai,
nyoka.
material yangu unaenda.
hapana. Unajua hizi ma life zinadanganya bwana. Sasa umeona Famous amemulikwa hapo na light mingi, unaona ako ni light skin. Sasa na yeye huko ni kitu kingine huwezi elewa.
Hauwezi understand.
Sasa you understand?
Hebu tu advice na wase sasa wenye wanataka kufanya marriage.
Yeah, lakini mimi nitaambia wasee kitu ya online hizi vitu mazee kuna watu wengine wengi sana wamesuffer by the way. Mimi najua watu ya.
Njia hiyo.
Mimi let me tell you, when I think I was 2 years, 3 years here. Ndio nilijua jua hizi vitu kuingia online nini na nini na nini, nikaanza kufanya research na nini. Juu mimi ni mtu ule I like to inform myself about, yeah, about everything.
You want to be up to date, yeah.
Yeah, unapata kuna wasee wengi sana wamesuffer na hizi mavitu. You get a msee kutoka online, umjui from nowhere, huyu msee pengine ni criminal, anakutoa all the way from Kenya.
Yes.
Hata kuja na mzuri tu, maybe ameboeka kwa nyumba kila time, unaona?
Na nataka mse, maybe they are even narcissists.
Yeah, anataka tu msee. Yes.
Yeah.
Anakuweka, atakufanyia kitu yote mapenzi unataka, kama ni pesa atakutumia pesa wewe, atakufanyia karatasi zote, atakutumia mpaka ticket ukuje. Ukishafika hapa, you see the lion in the house, the snake.
The snake, yes.
Yeah.
The exotic animals.
Kabisa.
Eh?
Na hapo ndio sumu.
And you are now the other exotic animal now.
Yeah, no exotic animal umetoka umejoin the gang.
You join the gang.
Sasa umekuwa sasa umekuwa lakini si chameleon.
Si Chameleonaire, si hiyo Chameleonaire gang.
Si gang.
Mi nilikuwa nimepelekwa, nilikuwa exotic animal kwa ile nyumba.
Yeah. So
Wewe unakaa exotic wewe.
Nilikuwa nimepelekwa, nilikuwa exotic animal.
So unapata umefungiwa, anakuja na kufungia kwa nyumba.
Yeah.
You don't go, huwezi jua mahali train station iko. Huwezi jua mahali bus station iko. Na pengine umezalisha hiyo time. This guy, yeah, this guy, even today it happens.
That's modern day slavery.
It's happening.
It happens, Flo. It happens. Still
Eh?
It's happening.
happening, by the way. It does.
For those people ambao wanajifungia kwa cage. You know, once you put yourself, your life in the cage yourself.
Yes.
So ukipata mtu mwingine akikufungia utacomplain aje? Utajua hata the way out.
Hauwezi, by the way.
Understand?
And you've never lived with these people. This is the first time that you're going to live with them.
Yes.
And you think that is the norm.
So
And since you are alone in this country and you don't know anybody, you don't know where to go to.
You don't know anybody. Yeah, and they don't even allow you to know anyone, even the neighbor.
I had some, they don't even allow you to learn the language.
They don't even allow you. Which is once you land here, kama ni wife kwanza, kitu ya kwanza, it's a mandatory, kama nilivyosema, like na au
They don't.
Yes.
pair. It's a mandatory huyu mtu akupeleke shule.
Flo. Apelekwe language.
Flo.
Ni ukweli, ni ukweli.
Yeah, you have to be integrated, and the
Flo.
It's true.
way to be integrated, kwanza lazima ujue language.
I know of a girlfriend of mine who got married recently, but their marriage is legit.
Yes. Lakini sasa,
Amepelekwa pia language school.
yeah, lakini watu wengine jaribu kuadvise, mtakosana.
Alafu nikuulize, hii miaka 3 ninavumilia aje na
No.
Utavumilia, Florence.
nimekuja kugundua mzee, ai, mzee si type yangu.
Utavumilia.
Nitavumiliaje hizi
Utavumilia.
Hii miaka 3 lazima tuvumilie, kwa sababu ukitoka pale before miaka 3 you'll be deported automatic.
miaka 3 ndio nitoke? Alafu niulizeaje, where do you draw the line when unasema sasa mimi hii sitaki kuvumilia? Juu obviously there are some aspects whereby you just say no.
If it's too much, if it's too much.
Yeah.
Unajua kuna zile, kuna maji ikishakufika, ishapita shingo.
Pia violence.
Yeah, ishafika hapo sasa imekuwa ni too much.
Yeah.
So that's why I said first informed. Be informed.
Yes. True.
Because kuna hizi, kama wewe ni mama tayari ama ni bibi umeshaolewa, kuna Frauenhaus.
True. Nyumba ya wamama.
Yeah, kuna nyumba ya mama. You go to the office, you call them, ama you can call them, make an appointment, ama wakuje kwako kwa nyumba pia, wakuje wachunguze, waone venye wasurvey venye huko, watakutoa pale polepole, wakupea nyumba yako, room yako peke yako, na kama ni watoto wakupea nyumba na watoto, wanakulipia nyumba, and then bwana anabaki akigharamika juu kwa sababu lazima ashughulikie watoto na lazima alipe pia the necessary bills.
Yes. True. Wasurvey situation. Yeah. The cost, yes.
You know?
The upkeep and so.
Yeah, but wewe utakuwa, yeah, wewe na watoto uko safe.
True.
Yeah, unaona? Na kama uko peke yako utapewa room yako, ujipange peke yako.
Famous.
Lakini lazima uko
Ni kweli.
So umeongea kuhusu Frauenhaus.
informed. Yeah.
Nyumba ya watu wazee. Ya wamama na watoto
It doesn't, yeah.
Ya mama ya.
eh. Nyumba ya watu wazee nimezoea.
Watu wazee, ushazoea wewe. Nataka kuuliza kitu.
Na huyu nitaweka kwangu, haina shida.
Okay, don't worry about his joke. He loves joking.
Wewe swali ni gani?
So swali ni moja. Do I have to have kids to do that in yeah, to do that in Frauenhaus?
To me and my
You don't have to have kids. As long as if you're married and you don't have kids, there's a way you can be helped.
I have to be married.
Si lazima uende kwa Frauenhaus. Of course wewe ni mama tayari umeolewa, si ndio? Kuna ile usaidizi ambao utapata kwa the other side, not kwa Frauenhaus hujaona watoto. I think kuna, sijui inaitwaje hapo hiyo, sijui siwezi nini. Yeah.
Sijajua mimi, but obviously kuna opportunity.
So hiyo, but always there's, yeah, always there's that you can get help from anywhere.
There's a getaway for everyone in Germany.
Yeah, exactly.
Okay.
Kuna njia.
Ni have kuwapigia simu ama how do I have to do it?
Listen, even, before hata ifike hapo hivyo, obviously there's a way police wamekuwa involved.
You have to call them.
Juu sasa unaona kama nini, kama ilikuwa ni violence, yeah, or any kind of threats, obviously kuna police walikuwa involved, and once case yako ishafika huko hivyo, they know more than
Even police, yes.
Me.
anybody else. Yes, and that's they will be giving you this information.
Yeah.
So the police already have informed them already.
Yeah, and now normally sometimes unapata if the guy was even violent, he's the one who is kicked out of that house.
I know I've experienced that before. You know that.
If what happens, yeah, they are kicked out of the house, and now you can maintain that house, and they are told to not come inside until everything is solved, ama forever.
Yeah. Wanapewa notice, whenever forever. They'll never see the gate of the house.
That's interesting.
Yeah, that's why I've said, like, you have to be informed.
Don't yeah, you have to be
That's
Yeah, get
informed. Yeah.
interesting for real.
yourself informed. But now the problem comes when umekutoka all the way from Kenya, alafu umekuja umefungua direct kwa nyumba.
Yeah. Oh my gosh.
Juu hauna outside approach, unajua? Yeah, and you know no one, maybe. You know no one. So wewe kazi yako ni kwa nyumba, kama ni bwana amekuja anaenda shopping mwenyewe anakuletea kwa nyumba, ama anakuwa tu kwa gari anakupeleka shopping, na he'll never allow you even to talk to anyone. Uende ufanye shopping yako, uingize kwa gari, udropiwe kwa nyumba tena.
I want you to advise these women, yeah, who are being married and they stay with their spouses for so many years and they've never worked in Germany.
That's a life. Yeah.
And now their spouses die or maybe they divorce and they're left without anything.
Thank you.
What can you tell them?
That's sad. But
Because I've heard of cases whereby mwanamke ako already in her 50s, 60s, hajawahi fanya kazi, that means hana nini, hana inaitwaje, rent and rented, hana pension, hana pension, atakula nini huyu sasa?
ana rent Versicherung. But si anapata rent kutoka kwa bwanake, si walikuwa wameoana?
Walikuwa wameoana, but sasa kama bwana yake Alikuwa maybe hata yeye hana kazi ile ya maana.
Yes.
Juu hata wewe mwenyewe unajua huku hivi ile pension yenye tunapewa, even when we are so realistic right now, yeah, pension yenye tunapewa ni very little juu obviously itataxiwa. So if you haven't saved extra, that pension will not be enough for you.
Kitakuramba.
That one we know already.
Yeah, that's true.
Yeah?
That's true.
So what can you tell these women?
So The thing is about mimi najua about the couples, once maybe mmoja akikufa, kama ni bwana, you get the half of the, maybe even the full yeah, his pension ama her pension.
His pension, yes.
That depends nani amepass, unaona?
Amepass mbele, yeah.
But now the amount of yule mtu, ile level alikuwa akifanya kazi ama the taxes alikuwa akilipa will determine the amount of money that you're gonna, the pension you're gonna get, unaona?
Pension that you're going to get.
Sasa wewe kama ulikuja hapa na umekaa 15 years ama 20 years, jamaa, na hujajipanga, ukafeel comfortable, si ni shauri yako.
Ukafeel comfortable. Sasa unaingia kwa nini? Kwa Altersarmut. Unajua Altersarmut?
Yeah, unaingia kwa hii kwa Hartz IV.
It's nini? How do you say Altersarmut ni na Kizungu?
Hata somewhat
Old age poverty.
Yeah, old age poverty, yeah, which is very it's this is the worst.
Old age poverty. And it's the worst. It's the worst.
In fact hapa Germany ndio hao ni wanazunguka huku, wengine wakiokota machupa ya 2 point, hizi machupa za recycling.
Very bad. There are many. There are many. Unapata na mama ako 70s. Five ati anatoa nini, gazeti from one place to another. Unajua mimi nani kuna snow.
Yeah, which is,
Unajua that saddens me so much.
yeah, that's, unajua, mimi let me tell you, sometimes there's a time I used to collect food from my hotel because we draw a lot of food, a lot.
Inani keep woke. Ninasema for real I need to save for my pension. Yeah. Oh yes. Oh yes.
Yeah. I used, kuna majamaa hapo na mtu akifanya Feierabend, ndio wewe chukua box.
Oh yes.
Kuna mama wanakaa hapo mbele yetu, tuko ma street hapo. Unaambia box moja enda, yeah.
After work, una distributia.
Unaona? But now unapata huyu ni mtu, ni wengine ni life wamejitakia. Kuna wengine hawakuwa na uwezo, yes.
Because of drugs. Because of drugs.
Yeah, lakini kuna wengine yani nimesema kujituma.
Yeah.
Watu wajitume. Sasa imagine hata kama umekuja hapa na 40 years, 45 years and umekubali tu kukaa kwa nyumba because bwana yako kuna pesa kidogo, umekuja kuna nyumba, kuna kagari.
Yes. Ehe.
That's the mentality ambao we Africans we have.
Yes.
Yeah? If bwana yako kuna kagari, ako na nyumba kidogo, you don't have to pay rent, you're comfortable with that.
Uko sawa. Ehe. True.
Yeah. Ukisema nyumbani unataka tuma 50, sijui €50 ama nini, it's okay.
Yes. True.
Yeah. Wengine wanakuambia hata wengine hata ukiangalia Kenya 15 umeolewa hapa na you can't even manage to build a single house Kenya. Na uko Europe. Si ungekaa uolewe na Mkenya huko mstruggle na wewe mchome mawe ama mchome makaa huko mjiendeleze vizuri.
Na in fact hata ningekuwa mzuri juu maybe mlikuwa na ka 50 by 100 hapo hivyo, mlime mboga na sukuma, mweke kang'ombe kamoja na tukuku hapo hivyo na maisha isonge.
Kabisa. Si unaona? Yeah. Sasa the thing is watu wajitume. Mimi it doesn't matter your age. But huku kuna so many opportunities. Once you are here, hata kazi ya kuosha vyombo, imagine hiyo hitaji any requirement.
That's true.
Or as long as unafanya hapo, unaishi hapa.
Yeah.
Go to the nini, to hizi ma restaurants wanataka watu kufanya kazi kila siku. Hata kama ni kufagia. Me, I've done security myself. Yeah. Nimeenda fanya security nasimama hapo kwa hizi kwa ma corona. Nimetengeneza pesa kama karatasi, by the way.
I want to ask you something very delicate.
You
I understand.
We're getting there.
understand?
We're
So
Nataka kukuuliza kitu
getting there. We're almost there.
eh?
delicate, yeah? Kuna historia ilishowcasiwa kwa Lynn Ngugi Show, huyu dem alideportiwa. Do you know, si unajua very well saizi Germany
Yes, we're gonna ask that question, by the way.
Yeah.
ina deport watu for real, yeah?
Asija kaniona nikilewa huko anze kunidema.
Wewe unakunywa marakuya.
Unakunywa orange juice wewe.
Ni juice lakini wewe.
Marakuya.
You know?
Hii story
Yeah.
kadem haka kushughulikia visa yake the right time na ikafika ni time ya kudeportiwa. Yeah?
Yeah.
Kwanza, ebu let's talk of, we talked of marriage, yeah?
I wanna ask a question.
And let's talk of nini?
Someone ask a question, by the way.
Oh, wait a minute. Let's talk of wasichana kupata mimba ndio wakae Germany. Mimi nasemaje? Mimi, this is the theory that I want to be selling. This is the theory that I want to be selling.
Yeah.
If you meet an African guy, it doesn't matter, an African or whatever. Mostly if you meet a white guy and they speak German, the possibility is that they have their visa right, yeah?
They have their visa right, yeah.
If you meet an African guy as a Kenyan, should you, at the talking stage, at the talking stage, si unafaa kumuuliza which kind of documents do they have?
Kama mimi sasa. Okay, kama mimi. Do.
They should show you the documents and also condoms, kama kuna condoms,
Two, three.
Huh?
eh?
Talk about
If you are going to have sex, I need to know your health status.
4,
Huh?
5,
So many things. Sasa ndio nakwambiaje, talk to our girls, talk to our girls about dating West African and Kenyans in general, Africans in general.
the sixth one.
Juu, let me not lie to you.
Yeah.
When we came here 14 years ago, it was delicate. Kulikuwa na advice ya everywhere. How do I want to stay in Germany? Juu my time is almost due.
You have to get pregnant. Choose a pregnant.
So lazima unaangalia situation venye iko, yeah?
Yeah.
Some of us were lucky, we did not go that path. Lakini sasa if kama juu obviously kuna ma incoming wengi saizi, kuna maau pair wako huku hivi, mabeshte wa Jane hapa hivi, mtoto wangu ninawaonanga, unawezaje wa advice imefika hiyo time na unataka kupata mimba na msi just anybody for the sake of getting pregnant and getting the documents?
Yeah.
That's too risky. For me, that I'll say it's too risky kwa sababu kuna watu najua they've tried the same. Yeah, you get a unapata unapachikwa mimba, but at the end of the day unajipata tu bado uko Kenya kwa sababu yes, kama ulivyosema, kwanza verify.
Verify.
Yeah, verify documents. Kama huyu msee, eh?
Kwa hivyo sio rude. Sio rude.
No, it's not rude. It's not rude. It will be rude for me. It's about your safety, it's about your life.
True.
Yeah. Kama nilivyosema, for me I can do anything for my own life. Yeah. Hata kama itakuoffend wewe, lakini at least at the end of the day itakuwa in a direction ya maisha yangu. I'm good with that.
That's so nice.
Yeah, you deal with it.
True. So if a Kenyan girl comes and asks you, "Hey Famous, nionyeshe nini kipande yako," utamtolea umuoneshe?
Yeah. I can apologize later.
I mean, mi naoneshanga, mi
Kama if I'm willing, pia inategemea.
Yeah.
If I'm willing.
taoneshana by the way.
Unajua it depends na vile ile njia pia umeenda kuuliza.
Ah, obviously.
Kwa sababu yes, yeah, that's all.
The tone sets the music, yeah.
So huwezi kuja tu all of a sudden umekuja wewe unaangalia sasa, angalia sasa hii inakaa maembe maembe hapa.
Sasa mi ni Mjerumani. Sasa tunabishana kwa ni
Eh, we Famous, toa kibeti.
Umesema eh bana, eti toa
myself I'm skiza famous.
Hiyo kibeti.
kibeti tuone.
Famous.
Nataka kujua kama iko na condom mama iko na
Ah ah,
Famous.
nini?
hapana
Famous.
Iko na nini na nini na
hapana.
Mi mwenyewe ni Mjerumani
nini? ID.
Umeelewa?
manze. Mi ni Mjerumani from skin to toes.
Sijasema wewe, sijasema wewe.
Lakini tuko Germany, question ni direct.
Yeah, sijasema wewe.
Unaogopa sasa questions direct na umezoea Wajerumani hawananga filter.
Hapana, wacha nikwambie. Kuna watu so for example, nimeenda club ya. Nimeenda club. Ukutana kademu hapo kamekuja kutafuta opportunity, yeah.
Opportunity.
Maybe anamalizia hiyo ma social work yake ama nini au pair.
Akaona Famous, akaona
Yeah, akaona Famous hapa, hapa kuna makaratasi. So amekuja
Huwezi Flo.
huyu anakaa ameoga, huyu anakaa ameoga.
nimebeba, anakaa ameoga, ni mali safi.
Wacha nikwambie kitu Flo. Ah, huwezi mpita kwa club. Huwezi mpita kwa club.
Hii sura inakaa imeoga.
But then by the Flo niko na kambuzi
Imeoshwa na pesa.
Inakaa mali safi.
fulani. Hiyo mbuzi tofauti yake. Hiyo mbuzi yake na hiyo
Wacha kwanza Famous aongee.
Tulia.
mbuzi, napenda hiyo mbuzi by the way. Kuna mbuzi nakuanga nayo inakaanga Famous.
Ah.
Unaelewa story? Wewe tulia wewe.
Kuna mbuzi hiyo mbuzi naipenda by the way.
Tulia, tulia your mic.
Napenda hiyo mbuzi wewe.
Hii barakuya ilimeleta shida leo.
Kuna mbuzi fulani niko nayo.
Mami hebu I'm thirsty please.
Kuna mbuzi fulani nakuanga nayo.
Barakuya imeisha.
Ah?
Barakuya imeisha.
Aniwekee na maji.
Sprite. Kuna mbuzi fulani.
Maji. Kana maji.
Wacha nikwambie Flo, nikionyesha hiyo mbuzi inafanana na Famous. Ava hizo glasses inafanana na Famous.
Sasa wewe.
Sasa.
Kwa hivyo hiyo mbuzi iulizwe kama iko na ID ama isiulizwe kama ina ID.
The goat. Nilimwambia the greatest of all.
No, my point was, ngoja let me, can
The greatest of all. I told you, ngoja kidogo.
Wewe unajua unasumbua.
I finish my point?
No, you're the greatest of all.
Unasumbua.
Ah, wewe unasumbua huyu. Huyu mpeni chai sasa, mpeni chai. So like unapata nimeenda club, nimekwenda kujienjoy, nakutana na
Wewe, wewe,
Baby Jane, Baby Jane.
eish,
wewe, tembea kwa mama yake, si pale.
but hizo sura zinanibamba wewe.
Wewe, si pale.
Umekutana na Baby Jane.
Huku mimi sihami, huku sihami.
Eh. Nilikwambia ulete miti ngapi? Miti 10 ya maembe. Miti 10 ya maembe only.
Miti ngapi? Unfortunately niko na moja tu.
Florence, avocado. We Flo, Flo, hapana.
Ah. Wewe na avocado wewe za has.
Avocado wewe, tukue kwa
Mtu
Avocado kwanza unajua zinatumia maji mengi sana. We are going to digress from the topic.
ngoja.
No,
Ngoja.
We are going to
avocado.
Mti niko na moja. Hiyo ingine naweza
Uko na moja?
Avocado.
Hiyo ingine omba babako Ukambani ya
tafuta.
Wewe Florence aliambia kuna miti za avocado.
maembe. Ni sawa. Basi mimi nataka miti ngapi?
Sasa
11. Moja ya hiyo na zile 10 za nini?
Avocado. Za avocado.
utamanage yote miti yote hiyo.
Eh, hiyo iko sawa.
Tuko
Okay.
Hiyo iko sawa.
mafia wa avocado. Kuna hii story inaendelea saizi wa Kenya, kuna mafia avocados mafia. Hiyo ndio nataka tuko mafia avocados.
Thank you.
So, Famous.
Sasa nimeenda kwa club ya.
Hebu tu advise hawa madem.
Nimekutana na huyu Madam Vienna, wacha nitumie Vienna. Kasupu eh.
Okay. Ka light skin.
Kamekuja hapo hivyo ya ka light skin.
Kametoa tint.
Kama wewe mazee, hata sitaki kuongea. Wewe, sitaki kuongea sana.
Nilizaliwa hivi wewe.
So kumbe alikuwa na shida ya makata na mimi sijui.
Makaratasi.
Yeye amekuja tu nikaona, ah, huyu ni kademu kazuri, ni converse opportunity ndio hiyo sasa.
Leo umeona opportunity.
Pia hata Kenya pia ndio. Unajua it's both sides. Mimi naweza ona na kuta, ah, hii by the way mali safi leo naweza chips funga ama unajua kitu kama hiyo.
True. Chips funge hapo hivyo eh.
Yeah, alafu yeye pia ameona, ah, by the way hapa maybe naweza angukia makata juu. So once
Usahau wewe ni nini? Usahau wewe ni Mkamba, ukuwe Mkikuyu. Mwambie shuma leo lazima shuma irare ndani.
Shuma irare ndani.
Shume lazima dufu lazima tukunywe.
Umekula firifiri, umekula na budha iko na firifiri.
Hakuna vile.
Shuma irare ndani.
Yeah, so the thing is, unajua it's difficult sometimes situations, lazima mtu upime maji na unga, no matter how your problem is, how big your problem is.
True.
Unaona? Huwezi approach ni kitu watu wanafanyanga mistake. You can never approach your problem like try to unaibomb tu once.
True.
Lazima uko na mzizi mahali hii kitu kwani ilianzia wapi kwanza. Let me how do I the root cause.
The root cause, yeah.
Lazima how do I go about it?
Yeah.
And the results then itakuwa aje?
Yeah.
If I follow this route, mwisho wa siku nitaachieve nini?
Yeah.
Unaona?
True.
Yeah, so if I meet this girl hiyo siku night kwa club, huyu ni mtu amekuja kureresha, kulewa. Yeah, mimi nimembuyia pombe, amekunywa, amelewa. So unaona si wache nibebe tu nikadunge hii kitu leo alafu.
Ameserereka.
Unaona? Sasa yeye baadaye anakuja kuniuliza, wewe hebu nitolee passport yako. Nione hebu document zako kwaje.
Nione paragraph gani umeandikiwa.
You know it can't work.
Eh.
Yeah.
Yeah, unaona? So it's a process. Lazima kuwe na ya mtaratara na akuje na good approach.
Mtaratara. Okay.
Yeah. Akija sana good approach pia alafu nikiangalia ni mtu unajua ni mtu genuine, ni mtu maybe there's something there can go on, unajua. We can tunaweza saidiana.
True. Na nikuulize also another personal question.
Unaona?
Kuna watu wanalipa kuolewa ama ku nini your
Yes. Yes.
Yes, yeah, actually, that's a good thing.
documents. Would you advise them to do that?
No.
Can I ask you something, Famous, before I answer that?
Me not.
Because I've got like several people I've been approached.
You want to get married to them?
Someone, no, someone asked me, is gonna pay me €12,000 to marry them.
Wakuja nilipe mimi.
Utachukua 12K?
Ha? Ah, si mahari yake alilipo mimi.
Mimi nikuoe.
Oh.
Ha? Hapana, si wao wakuoe wewe lakini mahari nachukua mimi.
Oh, I get it. I get it. Na understand sasa. Sasa ndio nime understand by the way. So unaweza advise.
Okay. Okay, that's so this thing we want to know.
So
Can you advise me? Someone wants to pay me 12,000. I current right now, talking to me, €12,000. He's gonna pay me €10,000 to me. The 2,000 is after divorce.
What?
Yeah.
2000 ni after divorce.
Okay, generally, it doesn't matter how much you're being given.
Do you yeah.
Would you still advise someone to do that?
So let me talk to her now, yeah.
To take that kind of amount?
I'm advising to her, I'm talking to her.
Yes. Please talk to her.
You're my lawyer.
Lawyer, lawyer
You're my lawyer.
Yeah, sasa nimekuwa lawyer huku leo.
famous.
So like, do you love your life? One, mimi nitauliza tu moja.
I love my life.
You love your life.
Yes, I know that.
Do you know the results after you get married? Kuna hizo once you divorce, huku ni German, si Kenya. Kenya you can divorce person na umwambie wewe hata siku divorce, unamwambia pack and go.
I've divorced once, so I know the process.
True.
This is German. You can never do that.
There's a process.
Once umeandika kidole yako umesign hapo, wewe ndio umesign. You're done. Umejiingiza tayari, umejifunga.
Kwa
Lakini pesa ni nzuri we.
Yeah, bureaucracy
bureaucracy sasa.
Mimi niko
Uko katikati ndani yake.
umejifunga. Yeah, sasa imagine wewe
najua kuna mahali Masai na play anasema we shomo mave toka hapa. Na kuna nene Mkikuyu anasema we ni pesa we.
Ngoja famous sasa.
yeah, sasa hiyo ni pesa kidogo sana when it compared to your life because you're
I think hiyo ni pesa ndogo sana.
12,000 ni kidogo.
gonna pay 50% more than that. I'm gonna tell you the truth.
True. Your pension is also involved?
But he said he's gonna pay. He's gonna alisema atalipa divorce lawyer.
Yeah, your pension is involved. Listen, don't listen to bullshit.
Lawyers, yeah.
That's a bullshit, I'll tell you. It's bullshit. Mimi sina experience mingi ya hiyo. I've been approached several times na nilisema hapana, I can never do that.
Very good. Yes.
Because once you get married, be it fake or true, iwe fake, si umeona fake, yes.
Yes.
Huyu mtu kitu ya kwanza life yako na yake mko verbunden. Mme connect.
True. Yeah. Mmeconnect.
Yeah. So it's often even connected to your salary.
True.
Yeah, alikuwa amesema nitatupa
It's connected.
No, you just
Steuerklasse.
Yeah, it's connected to your
wait, yeah.
That's true.
assets.
Wait.
Steuerklasse 3.
Yeah, umenunua nyumba hapa, yeye ako ndani
Yeah.
Yeah, I know it's messy.
automatic. Hata kama iko fake.
I know it's messy.
Uko na biashara Kenya, uko na nini sijui manyumba umenunua, uko na mashamba Kenya, you are is also connected. Akuwa Mnigeria, akuwa wapi, as long as uko married, that's your husband.
Yes.
You can never resist it. Juu ni kitu kwa paper.
True.
So, na huyu mtu akija kudiscover one kwamba you have all those things, anakudivorce, anakudivorce sofort.
Properties, yeah. Oh, juu anajua
What the
Yes.
atagain his
fuck?
So yeah,
portion, yeah?
Flo, you see? You see now?
devotion. Yeah, if someone divorces you, listen, if someone divorces you, it's 50%, 50-50.
I'm not going to take that money.
Hey.
It doesn't matter from who. That's the law.
Yes, you see?
Yeah. Iwe ni wewe umetafuta, iwe ni mimi nimetafuta.
And they only gave you 12K.
Now you only gain 12K because of ulikuwa na, yeah, 12K is ni 1 million Kenya shillings.
You were desperate, but yeah, you were desperate back then.
Okay. You understand?
Yeah.
You fuck yourself 100 times more than you're gonna be fucked.
Yes, it's true. That one I agree with you 100%.
Yeah. Hiyo ni kitu unajua lazima ureason kidogo saa ingine.
Yeah, ni kweli.
The cheaper things, they come and go
Yeah.
Famous.
and they can fuck you harder.
Thank you for coming today.
Yeah, the worst ones.
Yeah.
Yeah. Yeah, yes, I know, I know.
Yeah, really.
Yeah, they can pipe you the hell out of you.
Really. Yeah. So
Yeah.
Hapana, unajua nimeulizia swali kwa nini?
sasa piping hapa, nataka kumbao hapa.
Flo, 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 nimeulizia swali cause Flo, nilikuwa nimeandikiwa ni wa mse fulani ametoka Tanzania, ako na pesa zake, well engaged, ako na maisha yake.
Eh, eh. Na kama ako na maisha yake, nini anataka kuolewa na wewe?
Ndio nashindwa kuja Ujerumani, nashindwa kitu kaa hiyo.
Mbona anataka kuja Ujerumani? You also have to ask yourself questions sometimes, unajua?
Yeah, ati wakaniambia, nikaambiwa, no,
1 plus 1 ni 2, sio 11.
Yeah.
wakaniambia ati muoe. Mi nikashindwa, huyu mtu ni kama dema na chali yake hapo Ujerumani. Kaambia, "Hey, you wanna pay me all the amount of money, €12,000, yeah. I give you €10,000 and I'm gonna give you 2,000 euros after divorce."
But you know very well, 12,000 euros is nothing.
But what is 10,000 euros? You can
Yeah.
It's very less, for real.
save. You're working, you have a job, right?
I have a job.
Yes, that's right.
A very decent job. Mbona sasa
I have a decent job for
Yeah,
aujaribie?
real.
a very decent job. So you can, what is 10,000?
Mimi sasa nikitoka job yenye nafanya saizi, nitaambia Flo, "Flo, kesho sina job." Flo anatafuta job the next day in the morning. Mi niko Flo, nitafanya the same company
Quickly
No, never.
na Flo.
tumalizie tukisema, unaona marriage tumeongelea, ushapatia na 360 perspective yake, yeah? But what if sasa umepata for real the right person, what are the requirements ndio kwa marriage, eh?
For marriage.
Ah, umepata partner, yeah?
Requirements, I think for now they're asking for, yeah, for A1, at least A1.
A1, yeah.
Yes.
Yeah, partner wako kwa Africa amesoma A1. After amesoma language, and then you have to send
Yani hakuna kupotelea language. This is Germany for you.
language. Hiyo ndo, hiyo that's the key. If you want to stay in Germany, you want to work here, you want to stay here, you want to get married here, language ni lazima.
Yeah. And they will not guarantee you a visa without A1.
Because yeah, even with A1 you're not guaranteed the visa. Lazima the other partner wako. Unajua huko lazima uangalie, yeah, the process, lazima uangalie huyu partner wako ako na crimes, ako na hizo the earnings zake, like hiyo pesa yake, salary yake inawatosha kuishi nyinyi venye mnakaa, nyumba yake inakaa kubwa namna gani, because you need a minimum of 25 cubic meters per person.
True. It's a process, yeah.
That's over 50
Ah.
Verstehe ich das schon.
quadrat meters.
Oh my goodness.
You understand? Even if you're inviting your family, lazima uko na over 50 meters ndio over 50 quadrat meter house.
Yes. Yes. Oh, your house, yes, your apartment, yeah.
Yeah, ndio uweze ku accommodate this person. And then how's your earning?
True.
Yeah, for the last 3 months maybe wanakuuliza hizo vitu kama pepa kama hizo, your pay slip, salary yako inakaa namna gani, unaona?
Yes.
So they
And you have to prove proof of communication that you've been communicating.
yeah, you have to prove.
Some even ask you to send the conversations that you guys have been having, you know?
Yeah, kabisa. With the photos, kama ni marriage,
Marriages,
Yes, even photos and all that stuff, yeah.
hata photos, yeah.
but family not.
Where you met, like mahali mlikutana mkapiga picha, mlienda sherehe mahali, all those things, yeah.
All the conversation, etc. Yeah. Proof of communication.
Vitu kama hizo, yes.
True. So it's not a, it's a process, si ndio?
Lazima uprove. Yeah, si kitu rahisi, so
Okay.
That's interesting.
Na ukifika Ujerumani, umake sure umefanya kakitu na maisha yako.
kabisa. Hata kama umeolewa, hata kama msee ako na Porsche.
Si kuchill kwa nyumba.
Listen, if this man is not yours, you can be married to a billionaire, lakini udie poor.
Just do something. Yes. You see? And there's that respect of just doing something for yourself, earning your own money, even if it's very little.
Yeah, kabisa. Yeah. Even this man or woman would respect you.
Ndio unajituma.
Yeah, it's true. You earn respect. Ni kweli.
And then they'll also have this energy ya kusupport you for you to do more. Because wakiona tu umekaa tu chini just wewe umesettle, umeona si pesa iko eh. So this guy or this lady will never do anything for you. For serious.
Ni kweli, ni kweli. At least wanaona kabidii tu kako, si ndio?
Lakini akiona kuna kitu unajituma towards, yeah, kabidii kadogo tu, they will support to the end.
Eh. Okay, that's so nice.
Unaona?
Wow, we've talked about marriage. Kuna watu wanaweza pata job wakiwa tu Kenya ama Africa in general. Umepata job na una manage kukam
Yeah, job unapata na as, like Madam Vienna here, we have a WhatsApp, hiyo WhatsApp group by the way, tunasaidia watu pia kupata jobs.
kupata majobs.
Yeah.
So it's possible.
Yeah, I try to apply for individuals sometimes, but it's hard because also my job.
Possible.
I have a job when I'm free, yeah, I have my social, my life pia, unajua like nikianza kusema nita apply watu 100, it's a lot.
Yeah, you have to also research for all this. Yeah. Yes. It's a lot. It's to demand, yeah.
It's a lot. Yeah, but tukikutana mahali kama kwa WhatsApp nini, naweza watumia documents hapo ama niwaambie you can go to Google and search kama ilivyosema FSJ.
Do this and do that. Na ujitume pia wewe mwenyewe from your end.
Yeah, jitume mwenyewe pia from the end, the other end, no.
Yes.
So at the end of the day ukipata, ukifanikiwa, it's good because you get information for free.
That's so nice. Do you think if Kenya gives a job seeker visa, do they?
They get the visas.
They do.
They do, they do, they
They do, yeah?
Yeah, when coming to Germany you need like there are several ways.
do.
Yeah.
Kitu ya kwanza kuna hiyo FSJ ambayo ni Freiwilligendienst, kuna hiyo mambo ya au pair, kuna hii mambo na apprenticeship, kuna blue card sahi wanaleta sahi, by the way it's gonna be active from
Apprenticeship. Blue card. Ebu tell people what blue card is.
Blue card ni kama vile green card ya US. Yeah, so if you get that blue card, you're able even to bring your family with you.
Yes.
Yeah, they can stay with you, but now unataka kuwa lazima ukuwe na 6 points ambao wanasema ni over 6 points, which is the
The requirements, yeah.
The requirements are like
requirements. Yeah, but kama wewe umesoma kuna degree, hiyo ni tayari 3 points ama ni 3 points ama I think ni 6 points direct.
Yes. A degree that is known internationally.
Yeah, like internationally, si zile za Kayole
internationally, yeah.
Si zile za kununua nini downtown.
pale za Kavumbeni, hapana. Lazima ukuwe na Yeah.
Yes, for real. They will need you to nini, they will need to counter check all your documents.
Yeah, like you have to check your documents, yes.
Yeah.
But then Germany is a very strict country. Watu wajue hiyo.
Yeah. Watajua tu kweli zime nini, zimetoka nini downtown.
Yeah. Alafu kitu point ingine una earn kama uko
River Road.
na I think kama uko married, you also get a point. Kuna one point.
Aha.
Yeah, if you have children, there's a one point.
Ay.
Yes. Kama uko na a company like you're employed already, that's another point.
Yes.
So like ukifika to 6 points, yeah, working experience pia the over 3 years, I think that's a two points.
Working experience. Yes. You're so good to go.
Yeah, so you have more than 6 points. Una apply tu hiyo kitu direct, unakuja na familia yako hapo, unapewa kazi,
True. That's true.
unamaliza maneno.
That's true.
Yes.
Even when your salary is above some nini
Yeah, the salary is about, lazima salary yako ikuwe, no, it's per year, mimi
2000 euros ama
Ilikuwa
nitasema per year.
per year.
imeandikwa kuna point
Yeah.
Per year ni
per year.
60,000.
50, ni 50,000, 56,000 euros.
56,000 euros, yeah.
Yeah.
Yeah. This is like,
Na kuna minimum ya 40, I think ni 40 44,000.
yeah, this is netto, as in without taxes, in rough about,
Hiyo ni brutto, brutto,
Bruto, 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 bruto.
yeah. Nasema monthly bila taxes.
brutto per year. Sasa ukipiga per month 2000 and 2000 and yeah, kitu kama tuseme 3000 minimum hapo, yeah, hapo.
Ni 2800 900 hapo hivyo. 3000, yes, yeah, true. Ni kweli. And for real, umeona opportunities ni mingi.
Ziko mob, ziko mob,
Ziko mob.
Time na dedication ya
opportunity ziko mob.
Ziko mob.
kukaa kwa internet ndio
Watu wajitume, wajitume.
Ziko mob. Watu wajitume kwa internet.
iko shida.
Yeah.
Na hii story ya au pair, nini ya social media kenye nilikuwa si social media, social year.
Kaeni kwa internet.
Kenye nilikuwa nasema ni kuna hii social, kuna hii nini inajiita incoming something, yeah, nitaituma nini.
Incoming.
Ni hawa watu wanataka kufanya FSJ, yeah?
Sio yeah.
Kuna FSJ for incoming, yeah? So hao kuna internet website yao hivyo nita upload pia waende waiangalie. Na for real requirements ni the wenye tumesema B1.
Yeah, B1 lazima usome, lazima usome.
B1 lazima utapata.
Sure. Sio kama mimi my ex girlfriend alikuwa kwa hiyo.
What I nini. So as we wind up, yeah, juu mimi naona conversation not may have 1 hour plus.
Unajua.
Nimefurahia sana by the way.
Thank you too, thank you. Hata mimi nimefurahia.
Nimeshukuru tu sana. Do you have question from your end, Vienna?
Yeah, happy. Yes, there's a question
Yeah.
Yeah. So you're also taking questions, guys, from the TikTok side.
from okay, there's a question. There's a question. I screenshot it.
Ernest, please.
Leave a screenshot.
Wacha nisomea questions zenye zitaandikwa hapo juu sisi soma.
Wacha kuja usome question wewe.
Okay. Ah, wewe uko huko.
Endeleeni kuongea.
Sawa.
Converse kidogo.
As I look for the question.
Generally, yeah, umekaa okay, unajua hupendi hii swali, lakini how long have you been living in Germany?
Unajua aje sipendi? Unajua
Niliambiwa mahali. I'm a good listener.
Oh, really? Oh, yeah.
How long have you been living in Germany?
There's a question.
Okay, I came here 2014.
2014, right?
Yes.
And overall, what would you say it's your take on the life that you live here, the opportunities that you've gotten, the Germans, how do you perceive the Germans and the environment in general?
Okay, Dave.
Okay, it has never been a smooth road, but in general, like of course, I wanted to be here. It was my choice, so I had to encounter every step that I went through.
Yes. Yeah.
I went through racism. I went through so many things, but because I knew my goal,
Yeah. And where do you draw the line of not taking racism personally, like at a personal level? Isiku affect?
I just ignore.
Flo, can I add a question about that?
Just a moment.
Let me ask another question. They all say that men in general face more racism than us women.
Face more racism than women.
Is it true?
Is it true ama ni uongo?
That's true. It's true.
Hmm?
It's true.
Yeah.
Because there's a time I remember this one was worse for me because I was I think 2 years here, and I had a German girlfriend.
Oh.
So I went with her the first time in the club.
Hey. Yes.
There's some German boys just came and took my drink and poured to, like they shoot it. In fact, in my head, and broke even the glass
Oh my gosh. Because they've seen you with a white woman.
with a white woman. And they wanted to take her away from me.
Yeah.
Yeah, you can't be. I was the only black in the club.
What?
Yeah, you can't be with a with a black woman, with a black guy here.
Oh my God, that is so shocking. Unajua mimi hata ninaweza freeze. I'm even afraid for the life you for your life.
Yeah, it was crazy. But now, I had to come. I have to calm myself because me, I'm humble. But don't ever allow my tempers to raise because it raise.
Hey, how do you calm yourself in that situation?
Hey, Florence.
Your calm temper.
Yeah, ninaweza safisha hiyo nini mzima.
How do you deal with such kind of situation?
So the thing is, unajua discipline. Mimi nimefanya taekwondo. Yeah, nimefanya hizi ma nini za Wachina hizi ma taekwondo. So we learn about discipline, self discipline.
Yes.
I know I can defend myself.
Yes.
So before even you attack me, I have to remain calm first. I'll be watching you until you reach that point where nikiona sasa hapa mimi mwenyewe niko hatari, umecross, alafu umecross boundary.
You umecross boundary. Eh.
I will attack you now.
Wow.
But if it's not, kama hajafika hapo, you never see me reacting. I'll be calm to the end, just to make to
That's so nice. And what do you do in order to avoid such kind of a situation, to define now the way forward? Ati sasa isikue now wewe uko ukiview sasa every Germans kama racist just because of that one situation you went through.
Beyond what you're gonna
How do you now?
so because it was in that place,
Yeah.
those are the people I didn't know. So what I did is first I told my girlfriend because she was on my side. That's a good thing. She was on my side.
Oh, so nice. That's good.
Yeah. So the security came. I talked to them and I told them I'm gonna stay. I'm not gonna stay here because if I'm gonna stay here, it's gonna be worse.
True.
Yeah. Even if you throw them out. Hiyo kwanza ni picha peke yake
They will even, yeah, watakuja, yeah.
imeni spoil ni yangu, unaelewa. So what I did is I told them, these guys, I don't think they don't belong. They belong here. Send them home. But I'm also going just to leave other people enjoy because kuna mtu amekuja kuenjoy hapo.
True.
exactly.
Waki for real, eh.
Unaona? Yeah, watu wamekuja kuenjoy. So they were thrown out. Na mimi pia nikawaambia my girlfriend, we're going home. We left.
The night is already spoiled.
So you mean
Yeah, we left because we can't enjoy no more.
For real, it's true.
Yeah, so
Famous, so you mean men face more racism as women?
yeah, they do. Because unajua women, but then you're lucky guys. You guys are the women, you're lucky. And the most people even to prosper in this Europe, they're likely the women.
Yeah, it's women, yeah. Yeah, it's true.
Yeah.
It's true.
That's actually
Sasa kuja kuna denge hapa, kuna makampuni kadhaa hapo kuna ni aje msupo umesonga vizuri leo nini. Hiyo ni shamba tayari, shamba. Yeah, hiyo ni shamba, hivyo tu.
Hivyo tu ni kweli.
Hiyo ni shamba.
Alafu niulizeje Famous, surely.
But
Kama chali una maneuverje your way out hii Germany?
Kama chali unamaanisha aje sasa kama chali like?
Reduce juu inachukuliwa pale hiyo na audio itasikika. Irene.
Ngoja kidogo. I don't know who dropped me down. Ngoja.
Umedropiwa down.
I don't know how to operate this.
Niko nimedropiwa. Kwa account nimedropiwa.
Reduce volume basi. Ama uchukue nini?
To volume.
Juu itachukuliwa kwa audio.
Yeah.
How do you maneuver your way out as a black guy, a Kenyan guy in Germany?
For me, I would say like I'm always very very careful wherever I go.
Yeah. That means you have to be cautious 100%.
Yeah, when I have to be cautious 100%. Even you see, even on the road, when I'm walking, kuna mtu ashajaribu kunigonga hii canter, kuvuka kanda na gari, yes.
Yeah.
It's that first two ni kwanza niinga Flo
I don't trust niko barabara.
The pavement, yeah.
Yeah, the pavement.
pavement.
Mtu anaendesha. I have my aunt in Grunstadt.
Yeah.
She was knocked down with the bicycle. She was riding a bicycle from work. Unaona mahali kuna Ampel.
Yes.
Si kama ni driver, kama kuna Ampel I was supposed to stop.
To stop, it's true.
Stop, yeah, that's true.
Na kuna pedestrian wanapita. This guy hakusimama.
That's true, yeah.
Alipita na yeye. Alipita na yeye.
Jesus Christ.
Yeah.
And talking about that, unajua mimi nimeavoid hata kuvaa
So
Huh.
nini earphones sasa.
yeah.
Yeah, that's something Flo is not doing anymore.
I want to know what killed me. Juu it's terrible. Mimi I don't want to
Yeah.
She doesn't wear
So
do any more that
earphones
as long
anymore.
anymore.
as we live here,
Yeah.
don't be so comfortable. Me, I tell people, don't be so comfortable. It's a nice land, yes. Kujituma, kama unajituma utakuwa na life yako different, yeah.
But there's this certain group.
But kuna hiyo, yeah, kuna kamlevi mahali katatokea tu wanakuta, ah, huyu ni mweusi anatembea hapa, wewe.
There's certain group. Kashetani tu.
Kwenda wewe, acha nikufagilie tu mara moja. And maybe hakuna watu karibu. Yeah.
That even to make matters worse.
No one to make photo to
Jane, don't laugh.
Nothing.
this car, no one to, unajua?
It's a hit and run.
Yeah, hit and run, unapigishwa ukuta huko umekufa na wewe mtu ameenda zake.
Jenny is laughing.
Hakuna cameras, hakuna cameras mahali.
I'm laughing because Jenny is laughing.
You know.
Wow, it's so sad.
Yeah. So but it's us to be conscious.
It's so sad. So people should be conscious of the environment.
Yeah, that's why, yeah, very very, yeah. Unaangalia environment yako iko namna gani. Mimi, for me, wherever I go, nakwanga naangalianga tu mahali, naangalia lazima ni, yeah.
Scan the environment.
That's why nowadays hata kwenda kwa club lazima nijue ni club gani naenda.
True.
Nikienda pale nikiingia nikiangalia environment venye iko naona hapa hivi.
But you told me the story about the club today.
Yeah.
Yes, it's true.
Todo. Mimi nishachoma kisu kwa mgongo bwana kwa club.
He told me to the club. He told me about the club.
Yeah.
That's why we couldn't even leave
So
Lakini pia unajua unaishi nini?
yesterday.
Unaishi hizo area za nini?
Yeah, he's oh, huko watu wa wine.
Za watu wa wine. Watu wamekunywa kamvino hapo hivyo.
yeah. Lakini it's not about the wine.
No, but I mean, unajua huku hivi Hamburg is very cosmopolitan city.
It's not about the wine. Yeah. I know.
So unaona at least they expect to see blacks in the clubs. Even like I'm telling you, back in the day, tulikuja what? When did you come? 14 years ago, yeah? Tulikuwa tunaenda kwa kwanza kuna club ilikuwa inacheza nini R&B na hip hop.
20 years ago.
Yeah.
And they knew blacks are going there. But still, like you said, mimi I'm talking as a girl. So at least mimi naongea from a place of privilege already. Yeah?
Yeah.
But still nimeonyesha kidole ya katikati, siwezi sema. Na mtu tu alikuwa tu anapita tu, phew, niko tu nimeonyesha kidole ya katikati nikasema wow. Okay.
Nishamwagiwa hata kofi.
Nitamwambia nitaikalia utasikia vizuri.
Sasa unaona? No.
Kofi from the window of the car inatembea, mtu akafungua tu akanimwagia kofi kama kikombe tu ameshika hivi. Fua.
Na hukuchukua number plate?
Hapana. Mimi najua si hiyo unajua, acha nikwambie. Vitu zingine
Mimi ningechukua number plate.
Ningechukua namba please pia mimi.
kuna vitu zingine it's not worth it.
Lakini pia tena reality na hitting sometimes after everything has happened.
Yeah. Wala hata kile mtu ameshapita umeenda kuta sasa, oh gosh shit. Kutambo ugundue. Alafu pia na mimi si mtu ule vitu kama hizo ni sawa. Wewe binadamu unajua people are different. Kichwa yako inafikiria na kichwa yako inafikiria na ule mwingine ni very different.
Ni different, ni kweli.
Hello. So mimi nikielewa kichwa yako, nikiangalia tu like najua ndio anafikiria wewe sawa.
Lakini Famous, nikwambie kitu, ukishakaa huku mtu anakuanga automatically.
You know, let me be. In that way I can avoid so many problems.
But how would you generally view Germany 2023 na like 10 years, 20, like 10 years, 15 years ago? Would you say kuna improvement?
A lot.
Yeah?
A lot.
So there's hope.
A lot. There's hope. There's hope.
Yeah?
The more unajua, the more we are, that time we weren't so many Kenyans in
There's hope. Yeah.
Yeah, oh,
And West Africans
Germany.
right now when I
also.
Yeah, and
Yeah.
checked today, when I checked,
especially my region too.
Where I was, sasa ndio at least tumeanza kwa Wakenya kidogo wengi wengi
Yes.
You don't want to know how many Kenyans
wameanza kuja.
Oh,
are here in Germany?
Unaelewa?
yeah.
So people were not even used to blacks. Unaona? Unapata kwa klabu nimeenda ni I'm the only black.
Flo.
Ngoja
Umeenda kwa restaurant, I'm the only black. I've gone to a restaurant, nimekaa chini nataka kuitisha food, mtu anakuambia, "Do you have money to pay? Eh? Kannst du bezahlen?"
Let me, you know you are making me mad.
Namuuliza
Acha niulize. If a Kenyan somewhere wants to come to Germany, which cities would you tell them this is the place they're supposed to be going and this one is a no-go?
Yeah. Let them go to the big cities. Yeah.
Which is Hamburg, Berlin,
Go to Hamburg, Berlin, Munich,
Not Berlin.
Frankfurt.
Frankfurt.
Not Frankfurt.
Munich. Frankfurt is crazy though.
Not Frankfurt.
Yeah.
Frankfurt is crazy.
No, not Frankfurt.
But still it's very cosmopolitan-ish.
Yeah.
No, I'm mention the cities.
Mannheim,
Frankfurt is because of the
Mannheim,
I'll mention the places
drugs.
Stuttgart.
to go.
Yeah.
Don't go to Stuttgart.
Stuttgart you can go.
Where? I lived there.
Yeah.
I lived there. I have experience with that.
But there are many, in a depend here.
Depends. Depends on what you're
Nee,
You don't go to Nini,
doing. Yeah.
Baden-Württemberg.
to the
Okay.
Listen, mimi
small Nini, small
The states,
acha
ushagos.
Baden-Württemberg.
nikwambie, mimi I don't care if kama kuna watu wananitrack online. Mimi I've been offered a nini this drug work,
Baden-Württemberg.
Yeah.
drug trafficking.
Yeah.
But unajua kama si passion yangu mimi mwenyewe sitaki. I know once you can just fuck yourself in 1 minute.
One move. Yeah.
Yeah, in one move. Useme maybe naweza survive 3 months, 2 months, €7,000 is a lot of money per month.
Yeah.
Understand?
That's true.
Yeah.
And just it's just going to the airport, ama to the train station, picking a bag, dropping it somewhere. My work is done.
Yeah.
But now the problem is, once I'm caught by the police, my life is that's all for me, right?
That's all for you. For only 7,000 euros.
Yeah, for only. And for this €7,000 I can work to the little I earn mwaka mmoja nimepitisha hiyo pesa, right?
You can just work. Yeah. I know, I know, I know, I know, I know.
Yeah, so watu wakuwe watu watulivu na mtu unajua you have a goal.
I know.
Kama kuna goal, quick money achana nayo.
Quick money wachana nayo.
Na ndio maana when it comes to marriage pia hizi mambo za kuenda kuolewa haraka haraka ati makaratasi,
Wow.
Mi nilipewa ofa ya kuoana we.
achana na hiyo kitu.
Wachana nayo.
Yeah.
Okay, ni sawa sawa.
Nilipewa ofa ya kuoana.
Wewe jua.
Question, ulikuwa na question ndio tumalize.
Okay, question ilikuwa ni ameuliza, I think she left. She was in your life. Can you please go?
Watu wametoroka pia.
No, ER bado amebaki.
Yernas, kona kuna watu na questions huko please. Unaweza nisomea ma questions hapo, we can answer them before we leave.
Kuna question. ER anakusikia? ER ako kazini wewe. She's a nurse too herself. There's a question, nili screenshot when I was watching it.
Ako job.
When I was with my phone, but I don't know what is wrong with my phone. My iPhone iko na maswali.
Sasa uko na shida, wewe umejidrop wewe.
Question.
Sijui nani amenidrop.
Hii chakula
Okay.
Imedropiwa.
amekula hamburger bana.
Tukicheki cheki basi amekula hamburger ikamwharibikia, eh?
Ngoja
So guys, wacha tu basi tumalize, si ndio? I want us
Wacha niwaambie, the question was here. The question was here. Wait a minute. Alikuwa anauliza something to do with
Sasa unaona moderator hata hawezi moderate.
Lazima moderate sasa.
imagine hey wewe.
Hebu show me your screenshots.
Your phone.
It's here.
Maybe I can help you.
Let's go to the question actually.
Amepata?
So let me oh, Queen Massage.
Yeah, that's a Vienna, something like that.
Yeah?
Yeah.
So the Queen Massage is asking, but then
Watu wa TikTok wako na majina.
yeah, Queen Massage ni sister yangu, she knows me. Like she's also from Ukunda, I think. And hello, Queen Massage, kwanza nakusalimia. Alafu the question goes, Vienna Levatis, I have an
I have one question.
ask.
Last one.
Okay, hiyo ni swali. If someone has a passport already and has done the language, can help?
Yes. Yes.
Okay.
Oh, if you can help.
Yeah, if you can help.
Vienna Levatis, I have a question.
Then kama nataka kuuliza like kama mtu ako na language,
I have an ask. If someone has already a passport
Oh, but we have already answered that question, right?
yeah.
and has done the language, can you help?
Hiyo tumejibu direct. Yeah.
We have already answered, yes.
Yes, of course, we can help you. B1, B1, we will help you. The only thing we have to make sure that you always be like uko online, 'cause kwa quick, yeah, Kenyans
Aingie kwa Quick. Si umesema aingie kwa Quick.
Yeah, ingia quick, ingia kwa hiyo group.
working in Germany. It's only that Flo alitoka Facebook. She could have been there. Nile Facebook nilifungwanga.
Lakini nitaingia na Chameleonaire. Nitaingia na
Chameleonaire.
Millionaire, yes,
She left
Chameleonaire, eh.
that be nice,
Facebook and
Sawa sawa.
yes. Ingia huko and then the videos pia
she's gonna be there on WhatsApp pia ni moderator
Ni
we can post the
pia. We have our
post hapo hivyo.
links.
It's
own
Yeah.
true, ni kweli.
WhatsApp group.
Nitanini?
I'm the moderator, the WhatsApp group. He's an admin. You're an admin, by the way, automatically. Mimi ni moderator kwa hiyo admin. Mimi group nilifungua, lakini yeye ndi admin, Flo atakuwa admin, mimi nitakuwa moderator.
Ni sawa sawa.
Hivyo tumalize hiyo swali tushajibu. Guys, I want you to give me your nutshell, as in your overview of today's episode. How did you feel? What can you take away as in from today's episode? How did you feel for the first time in the podcast?
For one thing, I'm afraid, when she told me, I was afraid. I've never been to in front of a camera.
But you was very comfortable.
He was okay. He was so comfortable. I was swinging my chair like the whole time. I was swinging. This is something I always try to prevent when I'm in the camera there.
I know, I've never been in front of a camera. Like I was like,
Is it not fun? It's fun, ama sindio?
It was fun.
it's really fun. I'll usually come again.
You see, you're becoming more, yeah?
I'll come again.
Sindio?
Come again.
Okay, that's so nice.
You come more. Sindio?
Thank you so much, Famous, by the way.
I always, always come more.
Sindio? Ukuje, ukuje, ukuje.
Famous, thank you so much for coming over.
Always come more.
Yeah?
Mm.
Utakuja, sindio? Hey, I'm so happy. What's your take away from today's episode?
For me, like it has been a good day with you guys.
Yeah?
Yeah, enjoyed, especially meeting the beautiful.
Yeah. The whole crew. Yeah.
Hi, Jenny. Hi.
Hey, Jenny.
Tina ko busy.
Yeah, I'm the godfather now from.
Yes, that's so nice.
Godfather.
That's so nice.
But it's Nilikwambia I want to smash both.
Wewe, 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 angalia kwa kamera, ndio kamera kwa.
I want to smash both.
Wewe angalia kamera wewe.
Nilikwambia utaumwa na tumbo.
Utaumwa na tumbo, tulikuwa tumeona tumbo.
Dawa ziko, dawa.
Angalia hii ndio kamera na wewe.
Kuna dawa bwana, kuna dawa, kuna dawa.
Kuna dawa kamote, hiyo ni ya Ukambani.
Hii ndio kamera ya kurecord wewe pale.
Yes,
Ya Ukambani.
This is the camera, Jane.
kuna dawa.
Irene, what's your take
My
Kuna dawa.
for take away?
take today was very informative, by the way.
Mm-hmm.
Yeah.
I'm so happy today and I'm grateful that Famous, you came today and you took your time actually.
Yeah.
Very few people will do that.
True, 100%.
I'm so thankful that you took your time, all the distance from traveling all the way from Stuttgart, from not Rheinland-Pfalz,
Mm-hmm. Reinhard, yeah, kwa watu wa
Island Falls.
Rheinland-Pfalz to come to us.
kawine. Na by the way ametuletea
Na by the way, ameleta wine nzuri. Hebu tunafaa mlete hiyo wine by the way.
Thank you so much, guys.
Hebu kwanza mfungue kwanza tupige prost.
Yeah.
Na watu tutafanya hivyo baadaye.
The Rheinland-Pfalz, I'm so grateful. He brought us a good, nice wine actually. It's all known from German wine. I'm so grateful mama yao. Mdosi wetu
Thank you, thank you guys. Thank you. Background kuna Jane mwenye anafanya homework saizi, kama unajua mtoto wangu ni last minute.
Jane anafanya homework saizi
Last minute.
Kila kitu yake kusoma ni last
kama mimi.
Wewe ni kama mimi.
minute.
Just like the father.
Isha, and like just like the
Yeah.
Like the father.
auntie.
Like the godfather.
No, just like the auntie. Just like the
And the auntie.
I'm the old
auntie Jane and the auntie.
Okay, guys.
I'm sorry guys.
minute guy.
Thank you so much.
I'm also last minute too.
But I want to thank you too. Like I want to thank you really for you're doing a great job.
Mm?
Yes.
Thank you.
Yeah. This one, no, really. We're gonna be here.
Yes.
We're gonna support you to the end.
Amen.
Thank you, thank you, thank you.
We're gonna do it together.
Oh, that's so nice.
Yeah.
I want you to come more and more.
Nilikwambia aje?
Yes.
Yeah, nilikwambia
I
We just create awareness.
aje?
told you.
Na pia tunapiga story.
Mi nakujanga more,
Ni udaku mingi hapa.
Yeah, unakuja more.
nakuja more.
Ah, tuko sawa, shikilia hizo tano.
Usha wewe. Community husband tafadhali. Hapa tembea tu kwa mama yake, usitembee kwa msichana. Hapo nimeshakwambia.
See, as long
Acha nifunge chapter.
Sawa.
as the food is good.
Wacha Baby Jane afunge kitu.
Acha nifunge chapter.
Ama Jen, ama unasemaje?
Acha chapter ifungwe.
As long as, ngoja ngoja ngoja. Hebu kwanza nipe mkono kwanza, nipe mkono.
Leo Jane aongei.
Yes. You see
Kula tano.
Hapana.
it?
Maliza hii kitu.
Hiyo hiyo.
As long as good is good.
So thank you guys for watching till here. Have a lovely night.
Oh, thank you.
Ala.
And this is
Thank you.
Chameleonaire
Chameleonaire
Chameleonaire Culture
Culture
Culture 254.
Cha
254,
254, and that is
254.
and that's the game.
the gang.
Gang.
Whoop, whoop, whoop,
Oh,
See you guys.
whoop.
See you.
don't forget to like,
Thank you very much for watching.
Yeah.
subscribe, share, and engage in the comments.
And leave a comment.
Yes,
Yes.
And don't forget to comment
please. Yeah, yes, please.
Yes. Uko sawa, uko sawa.
because I'm gonna put the. Can I put the flight attendant voice now today? Please do not forget to put that comment.
I'm gonna say.
I'm gonna tell you
Na wewe unatoa nini
What is it?
guys, do not do that.
voice ya nini?
Quiet.
Huh?
Ya kwaya.
Choir.
Ya kwaya. Hebu unaweka kanyimbo kwanza, nataka kuimba kidogo. Nasikia kama I feel like I can sing. Ah, this one.
Hii marakuya hii.
Hey.
Hey, Maracuya.
Hii marakuya iko na maneno yake.
We took a maracuya. We took a maracuya juice.
Ati ulikuwa mpenzi wangu.
Tulipendana kama nyama choma. Na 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 na.
Do you see how comfortable it is?
Hey! Pull up selector.
Nilipopata pasipoti.
Ya kuenda Ujerumani, mpenzi wangu.
Stella.
I told you. I told you when you get this studio, you're gonna be yourself.
Oh shit.
Yes.
Kushika mic.
Alikuwa naogopa akiwa home.
Na huyu ndo anatuimbia hapa hivi Stella.
Aliniambia naogopa.
Oh my God. Ah.
Shit.
I told you, this studio become yourself.
Ah.
You become yourself.
Stella.
Hey, yeah.
2 hours.
Chameleonaire Culture 254.